Naona vichwa kama vimechangamka vile. Ninaomba kwa heshima nialike ile kamati waje waingie ndani. Naomba mpite, wengine waje wanakamati wasimame upande huu. Tuna wanakamati 20 ukiondoa maofisa wa union. Simameni upande huu, simameni kwenye line watu waone vizuri. Na hapo, asante. Ninaomba, nilikuwa nataka namna ambayo ninaomba mpite kwa huku nyuma. Piteni huku mlaini kabisa huku. Mlaini kabisa, hivi vitu tunaweza kusogeza tu mbele. Alafu mjaribu kubanana kidogo. Njoo hapa pastor. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame tupate ombi kwanza. Na ombi hili nitamwomba mhazini wa union atupatie ombi. Atatumia hata hii mic.
Basi tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana jioni ya leo. Nasema asante kwa sababu ya upendo wako usioelezeka kwetu. Nasema asante kwa sababu ya rehema zako zisizo na kipimo. Umetupatia uhai wa kuishi hadi dakika hii, jina lako litukuzwe sana. Tunashukuru Baba kupatia fursa ya kufanyia kazi. Yaani umechagua miongoni mwa wengi kutoka conference hii kukutana hapa ili kupanga kazi yako. Baba, zaidi sana tunakushukuru sana kwa sababu ya kafara ya Yesu Kristo msalabani kwa ajili yetu. Ni kwa ajili ya hicho ambacho alifanya Yesu msalabani tuko hapa leo kufanya ile agizo alituambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Baba, tumejitoa kwa ajili ya kazi yako. Siku ya leo mkutano mkuu huu Baba, ulichagua kibaraza hiki kwenda kukaa kujadili kwa kina viongozi ambao wataongoza gurudumu hili kuelekea kwenye mafanikio makubwa. Baba, tunakushukuru sana. Tumeona Roho wako akiongoza kwenye kamati hii hatua kwa hatua, na hatuna shaka kabisa kwamba Roho wako ametuongoza. Sasa Baba, tunaleta mapendekezo haya mbele ya mkutano huu, mkutano wana wako waliokusanyika kutoka conference mbalimbali ili kupanga kazi yako. Tunaleta mapendekezo haya ambayo tuna imani sauti yako, na tuna imani kabisa mkutano huu utakubaliana na mapendekezo haya. Kuna kazi kubwa mbele yetu ya kuifanya. Kuna maeneo mengi hatujafikia katika conference hii. Kuna mamilioni ya watu katika eneo hili hawajasikia habari za wokovu. Baba, tunakuomba mara baada ya timu hii kukubaliwa hapa, uweke umoja usio wa kawaida, umoja miongoni mwa viongozi wenyewe, umoja miongoni mwa wachungaji, umoja miongoni mwa washiriki wote, ili kupitia kwa kazi zetu Baba, maelfu na maelfu ya watu wakaokolewe. Sasa Baba, tunakushukuru sana. Katibu ataenda kuanza kusoma majina haya, Roho wako akaongoze. Kwa sababu tumeomba haya tukitumaini kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kila mtu aseme amen.
Kabla hatujaileta taarifa ya kamati hii kuleta mapendekezo ya majina kwa nafasi ambazo zitatamkwa kwetu, nipende kuwashukuruni sana sana wajumbe wa mkutano wetu mkuu wa 8 kwa maombi yenu. Asanteni sana. Na zile kamati zote ambazo zimekuwa zikiomba hata kabla ya tarehe ya leo, tunawashukuru sana. Sijawahi kuona kamati ndogo ya uchaguzi iliyotulia kama kamati hii. Niwaambieni kitu, tulihisi uwepo wa Mungu. Hapakuwa na mivutano, tulikuwa tukichagua watu wanaenda, unaona kabisa hapa hakuna misuguano. Mwingine anaona kabisa kwa kweli Mungu ametuongoza, anaondoa mapendekezo yake, anaruhusu Roho wa Bwana aongoze mwenyewe. Tumefika mwisho wa kikao, kila mmoja anasema asante Yesu. Ndio maana ninawashukuruni sana. Najua kuna watu walikuwa wanaomba kwa dhati. Katibu wetu wa kamati ni Emmanuel Wazweli. Ningependa sasa nimkaribishe apate kuweza kusoma majina ya wale viongozi ambao wamependekezwa kwa nafasi husika kwa muda wa miaka 5. Na kama utakuwa hapa jina lako likitajwa, tafadhali naomba upite moja kwa moja usimame hapa mbele. Karibu katibu.
Basi nashukuru ndugu mwenyekiti. Naomba nitaje mapendekezo ambayo yanatoka katika kamati ya uchaguzi. Mapendekezo ni kama ifuatavyo. Nitaanza na maofisa. Mwenyekiti aliyependekezwa ni Pastor Leopold Mao.
Mnasemaje? Endelee.
Katibu aliyependekezwa ni Pastor Abi Katete.
Mnasemaje? Yaani watu mmesema amina hata kabla sijasema mmesemaje. Bwana atukuzwe. Endelea.
Mhazini aliyependekezwa ni Elda.
Katibu, rudia.
Katibu aliyependekezwa ni Pastor Abi Katete. Oh.
Haya. Samahani. Kuna watu hapa naona netu ilikuwa hazijakamata. Tunaanza katibu. Jina la mwenyekiti.
Mwenyekiti aliyependekezwa ni Pastor Leopold Mao.
Katibu,
Katibu aliyependekezwa ni Pastor Abi Katete. Mhazini aliyependekezwa ni Elda Eliamini Kisimbo.
mwazini, hao wote hawapo, ndio maana hawaonekani hapa mbele. Tuendelee.
Mkurugenzi wa idara ya uwakili, majengo, amana na ATAPE ni Pastor Solomon Yohana.
Solomon, kama upo tafadhali naomba uje hapa mbele. Jina linalofuata.
Mkurugenzi wa huduma binafsi AMR, elimu na uhuru wa dini Pastor Jackson Mdingi.
Jamani, mnasemaje? Naomba Mdingi pite hapa. Naona watu wanaandika. Rudia tena nafasi hiyo ya Mdingi.
Mkurugenzi wa huduma binafsi AMR, elimu, uhuru wa dini Pastor Jackson Mdingi.
Huduma binafsi, AMR, elimu, uhuru wa dini, Jackson Mdingi. Uzuri ni kwamba watu wameshaona ni mgeni kabisa, hata wamfahamu. Tuendelee na hiyo, ni jambo jema.
Katibu wa chama cha wachungaji na huduma za familia Pastor Nicodemus Ntabindi.
Nasemaje? Hayupo hapa, nitaeleza baadaye.
Idara ya huduma za vijana na chaplainsia, Pastor Emmanuel Wazoel.
Tuendelee.
Mkurugenzi wa huduma za wanawake na watoto, Mama Jennifer Mtae.
Naomba pite hapa. Wanawake, watoto. Tuendelee.
Mkurugenzi wa huduma za uchapishaji na roho ya unabii, Pastor Furaha Luhambati.
Pasa, karibu hapa mbele. Naomba usimame upande huu kama mlivyotajwa. Asante. Tuendelee.
Mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na vyombo vya habari, Pastor Deogratias Samba.
Pasa, kama uko hapa tafadhali uje mbele. Tuendelee.
Mkurugenzi wa idara ya afya, Dr. Amos Kihedu.
Amina. Daktari, karibu hapa mbele.
Pia wajumbe walipendekeza ambayo itakuwa kamati kuu.
Kabla hapo, yani nieleza kwamba nafasi za wakurugenzi, naomba sasa usimame nawe hapa, alafu tutakuja huko baadaye.
Okay.
Sijui unasimama hapo hapo katikati ya Jennifer hapo simekaa vizuri hiyo. Jamani, mnasemaje? Tumeacha nafasi 8 za wakurugenzi kama zilivyokuwa. Hizo ndizo zilizotumika, hatukuongeza, hatukupunguza, zimebaki vile vile, tumeziacha ni vile vile kwa idadi. Nafikiri imeeleweka. Ya ambaye hayupo ni mchungaji nani? Tambindi. Yeye alikuwa mkuu wa uwakili, idara ya uwakili katika union yetu kwa miaka iliyopita, lakini ndiye Bwana ameona ni vema achukue nafasi ya kuwa katibu wa wachungaji, ministerial secretary. Nikija upande wa mwenyekiti ambaye alipaswa asimame hapa, Leopold Mao, huyu sina sababu ya kumweleza sana, wana NETC tunamfahamu. Ameshakuwa mkurugenzi wa idara mbalimbali, ana uzoefu, lakini hivi karibuni alitwaliwa toka kwetu akaenda NGBF kuwa katibu wa jimbo la NGBF. Lakini basi sijui tena kwenye hii kamati bwana alivyoongoza, anasema huyu ni mtoto wetu, ndiye amependekezwa kuwa mwenyekiti. Katibu Abi Katete, inawezekana wengine msimfahamu. Wangapi wanamfahamu? Unaona kuna bwana karibia robo tatu. Huyu kwanza amefanya kazi Parane, Fanya kazi Parani. Toka huko amekuwa kwenye NETC hii mchungaji Arusha Central, nasema kwa uchache tu. Ameenda huko Singida, sasa hivi yupo kwenye kanisa ambalo linaitwa Arusha International Church. Lina watu wa kimataifa. Pale ni Kiingereza tu. Halo? Pale ni Kiingereza mwanzo mwisho. Ana masters, licha ya degree ya uchungaji, ana masters ya human resource, rasilimali watu. Halo? Na anafanya vizuri. Na najaribu kueleza wasifu wake maana yuko hapa pia na wengine wanataka msimfahamu. Lakini sijui tuiteje. Samahani kutumia hivi hata kama haifiti huko. Huyu ni mlamu wetu. Ameoa huku Pareni. Halo? Yeye ni mtu wa Kigoma lakini ameoa huku. Na huwezi kumteta Kipare. Anakifahamu vizuri. Halo? Hivyo ngapi wanakubaliana na mimi ile mpunga mkono? Asante sana, unaona nimepata watu ambao wanakubaliana nacho kisema. Sitaki niseme sana kama kwamba nampigia debe, lakini ndivyo kamati ilivyoongozwa na Bwana. Mwazini tunamfahamu Kisimbo. Amekuwa pamoja nasi, ametumika hapa na sina sababu ya kueleza yote, lakini ndivyo Bwana alivyoongoza. Sasa niulize mkutano huu, mchukue kadi zenu mkononi. Yaani wale wanaosemaga kwamba moshi mweupe tukizinyanyua ndio sasa umepaa. Wangapi kwa roho moja tunaokubaliana ya kwamba mapendekezo yaliyoletwa kwetu na kamati hii kwa nia njema tunakubaliana na haya mapendekezo? Kadi zetu za yellow juu. Nimeacha kidogo ili kamera iendelee kuchukua. Asante sana, asante sana, asante sana. Bwana awabariki. Wangapi wanaosema la, mimi siko pamoja na mapendekezo haya? Hali kadhalika sisemi mkono wa kushoto kama Pastor Nzumi anasema nyanyua kwa mkono wa kushoto. Nyanyua kwa mkono wote ule, kadi yako iwe juu. Asante, sijaona hata kadi moja. Jamani, mnasemaje? Mnasemaje? Hili ni kanisa la conference yetu ya kaskazini mashariki mwa Tanzania, ndivyo limefanya kwa miaka 5. Bwana asifiwe. Sasa baada ya hapo twende kwenye, tunaenda kazi nyingine. Katibu nenda